Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Ilham Mukhlis Othman kutoka skuli ya Aboud Jumbe Mwinyi. Ni katibu kutoka serikali ya wanafunzi ya skuli ya Aboud Jumbe Mwinyi. Kwa ujumla leo tunashukuru, tunategemea kufanya uchaguzi wetu, lakini kabla kufanya uchaguzi tumepokea ugeni kutoka tume ambao wamekuja kwa lengo la kutupa elimu. Alhamdulillah, nashukuru amewapa elimu vizuri wa vijana wetu ambao wanategemea kuwa ni wajumbe, wasimamizi wa uchaguzi, mawakala na watu wote ambao wanahusika katika zoezi hili. Tunatarajia kufanya uchaguzi wa haki na huru na salama na tuweze kumpata rais mpya ambaye ataongoza katika shule yetu kwa mwaka 2024-2025. Wito wangu kwa baadhi ya skuli au kwa skuli nyingine zifate mfumo ambao tumefuata sisi, yani kabla ya kufanya uchaguzi lazima tufate wakufunzi au wahusika na uchaguzi ili wapate elimu, kwa sababu kama tunavyojua vijana wetu bado ni wadogo, hawajawahi kupiga kura hizi za kitaifa. Kura zao wanazopiga ni za maskuli tu. Kwa hiyo lazima kwanza wapewe elimu nzima juu ya upigaji kura. Elimu hii itawasaidia wao kuanza kutumia hapa skuli hata katika maisha halisi ya ujumla. Ina maana itakapofikia umri wao rasmi na kupiga kura za kitaifa, tayari watakuwa washapata hii elimu. Kwa hiyo kwao itakuwa ni rahisi na salama zaidi.
Nasor ni mwanafunzi wa Aboud Jumbe na pia nilikuwa waziri wa afya kwa hii serikali ambayo inamaliza. Kwa kweli nimefurahi kwanza la kwanza kwa haya mafunzo yaliokuja kutolewa hapa, na chengine nimenufaika, yani nimenufaika sio kidogo sana, kwa sababu kuna vitu nilikuwa sijui, kwa mfano kama zile kura zilizoharibika, yani aina za kura utakazozipata. Yani nimefurahi kwa kweli na nimefaidika kwa upande wangu, na pia ningeomba hili zoezi liwe la kuendelea katika maskuli mengine ili watu waweze kupata ile elimu ya upigaji kura kwa usahihi. Asante.
Ready. Kwa majina anaitwa Maulid Omar Hamisi, ni mgombea ama mwania wa nafasi ya urais katika shule ya Aboud Jumbe kwa mwaka 2024-2025. Leo tumepokea wasilisho la jinsi gani unaweza kupiga kura. Kusema kweli ilikuwa yenye kuvutia sana, yenye kuelimisha, hali ambayo mtu mwenye kusikia anaweza akafarijika sana na kuwa na desire ya kuweza kupiga kura kumchagua yule mgombea sahihi ambaye anamtaka. Bali pia tumetambua makosa ambayo yanafanyika katika ugombeaji ama upigaji wa kura, tumeweza kusainishwa na vipi utaweza kuyaweka hayo. Hivyo wito wangu kwa wanajamii wote ama kwa wale wote ambao wanapenda sana swala la uongozi, ningependekeza kwamba tuwe na moyo wa matumaini juu ya kumchagua yule kiongozi sahihi ambaye tunamhitaji. Bali kwa wale wote ambao wana ustadi mzuri sana katika swala la kuongoza, tunawashajiisha na kuwanasihi kwamba waweze kuchukua nafasi hii ya kugombania ili kuweza kuongoza kupelekea maendeleo yaliyokuwa bora na zaidi katika nchi kwa ujumla. Ni hayo wasilisho.